Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo popote pale unapoendelea kusikiliza. Hawa watatu wanahitajika kwenye maisha yako, na hawa sisemi kwamba wao wanajitegemea, hapana. Mungu yupo ili hawa watatu waje kwenye maisha yako. Sasa hawa watatu unapokuwa kwenye maisha ya kiroho na kimwili wanahitajika, na unapokuwa unamwomba Mungu hakikisha hawa unawajua, unawaelewa kazi zao na namna ya kukomandi au namna ya kuomba, lakini pia namna ya kutumika kiroho. Wengi hatuna maarifa ya kiroho, ndio maana tunashindwa kujua wapi, lini, saa ngapi, tuamuru nini, tuseme nini, tutamke nini, tufanye nini ili tupate matokeo. Cha kwanza au mtu wa kwanza unayemhitaji ni Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Huu ndo msingi wa maisha ya mwanadamu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, maandiko anasema na tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Kwa hiyo kumbe sisi wanadamu tuna sura na mfano wa Mungu. Sura na mfano wa Mungu kivipi? Kwanza tunayo nafsi ambayo ni Baba mwenyewe inayodili na akili, hisia na maamuzi. Ndio maana Yesu Kristo alisema sifanyi kwa sababu yangu, bali yale ninayoamriwa na Baba ndiyo nayasema, ndiyo nayatamka, ndiyo nayaongea. Maana roho saba za Mungu zilikuwa zikimwongoza Bwana Yesu ili kutamka kila ambacho Mungu Baba anakihitaji. Lakini tuna Mungu Mwana ambaye ni miili yetu wenyewe. Bwana yeye ni mfumo wa mwili na mwili unabadilishwa na neno. Ndio maana ukisoma Yohana 1:14 akasema nao mwili ukavaa, nalo neno likavaa mwili likaja kukaa kwetu, tukauona utukufu wa Baba pekee katika Mwana aliyejaa neema na kweli. Kwa hiyo tunamwona Yesu anazaliwa na Bikira Maria na anakuja kuishi hapa duniani, na tunaona utukufu wa Baba mwenyewe katika Kristo Bwana. Lakini Roho Mtakatifu ina maana ni ile roho tunayoipokea baada ya kukaa katika neno. Ndio maana Yesu akatuambia kwamba basi nitamwomba Baba naye ataagiza Roho Mtakatifu kwa jina langu, kwa neno langu mimi mtapokea. Kwa hiyo tunaposoma neno la Kristo, tunaposoma Biblia, automatically tukaiamini, ina maana tunaanza kupata Roho wa Mungu anaanza kukaa ndani yetu. Kwa hiyo ni uongo kukuta mwanadamu ana uwezo wa kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu kama si mpenzi wa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linaloweza kukufanya uwe na access ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ni kupitia neno la Mungu tunapata Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema, kusoma kitabu cha Yohana sura ile ya 6 mstari wa 63, Yesu mwenyewe anatuambia kwamba maneno yangu haya ni roho tena ni uzima. Lakini kitu cha pili au watu wa pili unaowahitaji ni malaika na jeshi la Mungu. Maana malaika ni viumbe watumikao kuwasaidia watu ambao wataurithi wokovu. Tunamwona Yesu mwenyewe, malaika walikuja wakamtumikia au wakamhudumia baada ya kushinda majaribu. Na wengi huwa tunahitaji malaika watusaidie, lakini bado tukiwa ndani ya majaribu, tukiwa ndani ya dhambi, sasa inakuwa ni ngumu, kwa sababu malaika ni viumbe vitakatifu. Kwa hiyo tunahitaji tutembee na Roho Mtakatifu katika utakatifu ili malaika waje watuhudumie. Tunaona Paulo anasaidiwa na malaika. Tunaona Danieli kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 20. Tunaona malaika Gabrieli, tunaona na malaika Mikael wanakuja kumsaidia Danieli. Lakini pia tunamwona Yesu Kristo akiwa ameomba amechoka, malaika wakaja wakamtia nguvu. Kwa hiyo malaika wanatusaidia sisi wanadamu. Kwa hiyo lazima tuwatambue. Hatuwezi tukaomba malaika kuomba kwa malaika, lakini tunaweza kumwomba Yesu Kristo aagize malaika wake. Ndio maana Yesu akawaambia wale waliokuja kumkamata kwenye bustani ya Getsemane, akawaambia, je, nyie mmekuja kunikamata kwa marungu na kwa mapanga, hamjui kuwa naweza kumwomba Baba akaniagizia zaidi ya majeshi 12 ya malaika?
Unaona? Lakini pia wapo malaika saba wasimamao mbele za Bwana ambao ni malaika wakuu, malaika wakina Mikael, wakina Gabriel, wakina Rafael, wakina Fanuel, wakina Lemiel, wakina Salakael na malaika wengi ambao pia wanasimama mbele za Bwana. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuwajua wapo malaika na wanatusaidia. Kumbuka watu wa giza wanatumia majini, wanatumia mashetani, wanatumia mizimu, wanatumia mapepo. Lakini sisi watu wa Mungu, malaika wapo ili watusaidie. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Waibrania sura ya kwanza mstari wa 7, maandiko anasema mimi Mungu hufanya malaika wangu kuwa roho, lakini pia nafanya watumishi wangu kuwa miali ya moto. Na kama tunavyojua Mungu wetu ni moto ulao, Waibrania 12:29. Kwa hiyo na sisi ametufanya kama moto, maana sisi ni miungu, wana wa Mungu aliye juu, ukisoma Zaburi 82 mstari wa 6. Lakini watatu unaowahitaji hapa duniani kwenye maisha yako ili uweze kushinda ni maarifa ya kimungu, maono ya kimungu na kusudi la Mungu. Hivi vitu vitatu unapokuwa navyo, rafiki yangu, wewe umekamilika na hakuna giza. Kwa nini tunahitaji maarifa ya Mungu? Watu bila kumjua Mungu wako hauwezi ukashinda. Katika ufalme wa Mungu, kile tunachokijua ndio kinachoweza kutusaidia. Kile kinachokijua ndio kinachoweza kutuokoa. Kile usichokijua si rafiki kwako pia. Ndio maana Yesu mwenyewe akatuonya kwenye Mithali kupitia Suleimani 18:20-21, anakuambia tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, na kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Kwa hiyo ni lazima tukubali kupata maarifa ya kimungu, kumjua Mungu wetu vizuri. Ndio maana ukisoma Zaburi 105 mstari wa 4 anakuambia tumjue Mungu au tumtake Mungu na nguvu zake na uso wake. Lakini Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Kwa hiyo tunahitaji tupate maarifa. Ndio maana Hosea 4:6 Mungu mwenyewe akatuonya, akatuambia watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu, yani usiwe mtumishi wangu, lakini na watoto wako nitawakataa. Na Yesu mwenyewe akawaambia Wayahudi wanaomwamini, akawaambia hivi kwamba mkikaa kwenye neno langu, mkikaa kwenye mafundisho yangu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo hatuwezi tukaijua kweli kama hatutohitaji kukaa katika maarifa ya kimungu. Na maarifa ya kimungu tunayapata kupitia neno lake. Maandiko anasema, Yesu akasema, anayelipenda neno langu ndiye anayeshika amri yangu, na huyo ndiye nitakayempenda na kujidhihirisha kwake. Na huyo ndiye mimi na Baba tutampenda yule mtu na kuja kuweka makazi ndani yake kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hatuwezi tukaishi na Roho Mtakatifu kama hatutembei na neno. Hatuwezi tukaishi na Roho Mtakatifu kama hatubadilishwi na neno, na neno halichongi maisha yetu. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema tuliyafanye neno lake kama taa ya miguu yetu, kama ukisoma kile kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105. Lakini pia maandiko yanasema kwenye Mithali tufanye neno lake kama kiremba cha neema kichwani mwetu, kama mkufu shingoni mwetu, kama kibao cha mioyo yetu, kama taa ya miguu yetu, ili tuweze kutembea katika misingi inayompendeza Mungu. Lakini pia lazima tuendee kwa maono. Mithali Suleiman anasemaje? Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Maono ni kama ndoto, maono ni kama mipango, maono ni kama malengo, maono ni kama future unayokuwa nayo inayoendana na kusudi la Mungu. Maana usipokuwa unaona mbele, ina maana hauwezi ukafika unakokwenda. Kwa Mungu ametuumba akatupa kusudi, na Mungu anahitaji tutawale, tumiliki, tufanye mambo makubwa. Kwa hiyo tunapoenenda katika kile alichoturuhusu sisi wenyewe kuwa nacho au kufanya, ndipo tutaweza kutembea katika maono ya Mungu, na tukitembea katika maono ya Mungu ndipo tutafanikiwa na kurithi uzima wa milele. Watu wengi hapa duniani hawaenendi katika maono ya Mungu. Tunafanya maono yetu wenyewe, tunafanya maono ya shetani. Kitu chochote unachokifanya kwa ajili ya faida yako mwenyewe, ina maana ni maono binafsi, na kitu hicho hakitokupa thawabu kwa Mungu. Lakini kitu pia unachokifanya kwa ajili ya kuangamiza watu, kwa mfano unauza madawa ya kulevya au unatoa mimba.
Hayo ni maono ya shetani. Ila maana unafanya kazi ya shetani, hauwezi ukapata thawabu na mwisho wa mwisho utaangamia. Lakini tunapofanya vitu kugusa maisha ya watu, hapo ndipo tunafanya maono ya Mungu na hapo ndipo kusudi la Mungu lilipolala. Ndio maana ukisoma Daniel sura ya 12 mstari wa 3 anakwambia, na wale wanaowaongoza wengine kutenda haki watakuwa nyota milele. Ningependa haya mambo yazingatie. Hawa watu unawahitaji, unamhitaji Mungu aliye hai, unamhitaji Baba, unamhitaji Bwana Yesu Kristo, unamhitaji Roho Mtakatifu, unawahitaji malaika na jeshi lote la mbinguni, lakini pia unahitaji maarifa ya kimungu, maono ya kimungu na kusudi la kimungu kwenye maisha yako. Haya mambo matatu utakapokuwa nayo, nakupa uhakika umekamilika, na hapo ndipo kustawi na kumpendeza Mungu na uzima wa milele utaupata Christ. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.